Sehemu ya 3 ya Nimekuja Mjini Kuwa Tajiri. Sasa Akachawa hajafanikisha ule mpango wake wa kuuza nyumba, amekuja kuamshwa kwa kumwagiwa maji na Shaksi. Shaksi akawa anamkejeli sana Akachawa, huku akimwambia unajionaje, unajisikiaje kutoka kwa mtu wa neema kuwa mtu wa majani? Kiburi chako sikioni tena, unaongea upuuzi gani he? Mi sijawahi kuwa kiburi. Unasema ni sababu yako wewe. Hapa wapangaji wanaweka vikao tu humu, kila mtu anaweka kikao kwa sababu yako wewe. Hamna shida. Hata hivyo, nimekuja kukutaarifu kwamba Osaze bado yupo. Akamwambia kwa nini umemwalika lakini eh? Naomba uniache peke yangu tafadhali. Sasa akamwambia usikasirike. Sasa na swali kwa ajili yako, una mpango gani sasa hivi eh? Na kuhusu kuuza nyumba Leki imeshindikana, utatengenezaje pesa sasa? Sijui kwa kweli. Unasema nini? Yani unasemaje? Yani nimeshakwambia sijui. Sasa kuhusu kulipa kodi, si nilisha kulipa. Ulilala jana usiku hapa, kwa hiyo unatakiwa ulipe. Akamwambia sasa, si nilisha kulipa, unilipe jana usiku umelala bure hapa. Sasa huu Shaksi yeye yuko after money tu. Wakati huo Leke sasa amekuja, anataka kuonana na Akachawa. Sasa akaa anamwambia usifungue tafadhali, usifungue. I say kuna msemo wa wazungu wanasema no money no honey. Huyu mwanamke yeye anajaligi pesa tu. Sasa hivi Leke sio mwenye nyumba tena, anamuona hana maana kabisa yani. Na hapa hali yake sasa hivi boyfriend wake kutoka kijijini kwao Benini yupo hapa pamoja na Leki naye yuko hapa hapa. Osaze anataka mchukue Akachawa ampeleke kwao kijijini huko Benini warudi pamoja, huku Leki naye anamtaka. Shaksi ikabidi sasa amsaidie Akachawa kwa kumwombea kwa rafiki yake aende akakae huko ili kuondoa hili kurupushani la wanaume wawili wote wanamgombania. Sasa huyu jamaa ikabidi tu amuulize, kwani huyo mtu hana familia? Sasa akamwambia familia yake iko Benini, yeye ni mgeni hapa Lagos. Basi huyu jamaa akakubali kumchukua Akachawa akae naye kwa siku moja tu. Huku bwana Osaze amekuja anamtafuta mchumba wake Akachawa. Sasa huyu Shaksi akamwambia ameondoka. Ameenda wapi? Ameenda huu. Wewe una shida gani lakini he? Nionyeshe mchumba wangu yuko wapi? Sasa hayupo, mtafute basi he. Sasa huyu jamaa akawa tu anamtafuta mchumba wake, anataka arudi naye huko kijijini kwao Benini. Na wakati huo huo Leki naye akaja anamtafuta Aseosa aka Akachawa. Basi wawili hawa kivumbi kweli kweli, wakaanza kugombana, wanamgombania mwanamke. Huku upande mwingine sasa Akachawa au Aseosa ameshapewa sehemu ya kukaa. Sasa huyu jamaa yuko na mchumba wake. Sasa wakati huo wako wanapendana, sasa wanaonyeshana upendo. Akachawa ikabidi tu awaambie kwamba niwache, naomba niwaache muwe faraga pamoja. Akawa ameji excuse kidogo, amejiondoa kidogo. Sasa wakati anaondoka, huyu bibi akasema huu ni mtego huu Shaksi amekuletea. Mtego gani jamani? He, muone vile nyuma alivyoumbika na matako makubwa hivi. Amekuletea mtego humu ndani. Mimi si support kabisa yeye kukaa humu ndani. Sasa huyu jamaa akawa anamwambia mimi sijali kuhusu makalio makubwa. Bibie akagoma kata kata na kumwambia boyfriend wake hawezi kuruhusu huyu bibie akae kwenye nyumba moja na mchumba wake wakati huko amejaliwa mashallah kweli kweli. Kwa hiyo anatakiwa aondoke leo leo, na mshikaji naye akakubali. Aseosa yuko anaongea na simu na Shaksi. Shaksi anampa taarifa kwamba mchumba wa yule jamaa hamtaki tena kwenye hiyo nyumba kutokana na maumbile makubwa ya Akachawa. Kwa hiyo Akachawa akawa anamwambia sasa mimi kuwa na shepu kubwa nayo imekuwa shida sasa, basi nitalifunika na magauni makubwa makubwa. Shaksi akamwambia Akachawa, hivyo Emeka na Jeni hawakutaki tena hapo, kwa hiyo waangalie mstakabali mwingine. Na akamwambia kabla sijasahau, yani Osaze amempiga sana Leki huku, akamwambia achana na hayo, umesikia? Sasa hivi niko hapa nimetulia, najaribu kutafakari cha kufanya. Achana na hayo mambo, tutaongea hayo nikija nyumbani. Huyu jamaa yuko hapa anamsubiria mshikaji wake.
Baada ya muda mchache kupita, huu mshikaji akawa amekuja. Hivi mnamkumbuka huyu jamaa kwenye sehemu ya kwanza? Huyu ni Bro Judy, yule aliyekamatwa kwenye kesi ya utapeli. Akasalimiana na mshikaji wake na akampa hongera kwa kurudi uraiani. Sasa akamuuliza, vipi sehemu yetu ya kupigia simu, sehemu yao ya kufanyia utapeli? Sasa akamwambia, yani mapambano yangu yote ya miaka 2 yote yameishia kujitoa mimi jela. Akamwambia pole sana mshikaji, tumepoteza kila kitu. Ni yule msichana Aseosa ndiyo ametusababishia kila kitu. Yule msichana. Msichana gani? Aseosa ndiye aliyeita mapolisi. Ah, yule msichana itakuwa anafanya kazi na mapolisi. Nikimkamata yule msichana na kuambia ukweli, atakohoa pesa zote nilizopoteza. Judy ameondoka, ameenda kuonana tena na mshikaji wake huyu mwingine Emeka. Emeka alipomuona Judy akampa pole, akamwambia nilisikia kwamba ulikamatwa, ulienda jela. Ni kweli aisee, ni stori ndefu sana. Basi Emeka akamwambia basi twende nyumbani tuongee vizuri. Wakaongozana wakaenda mpaka nyumbani kwa Emeka. Wakati huo Aseosa yuko amelala hapa sebleni. Sasa jamaa akawa anajieleza ameteseka kweli kweli huko selo. Yaani mapolisi wakisikia tu kwamba una kesi ya utapeli basi watakupiga vibaya mno, yani ni wamenitesa mimi. Hebu subiri kwanza, umetokaje sasa jela mshikaji? Yani hapa ni stori ndefu sana nakwambia. Pesa zangu zote nilizopata kwenye mambo ya utapeli ndio nimetumia kujitoa jela, na hapa nilipo nina madeni bado, watu wananidai vibaya mno. Nilikuwa na wazo, nilikuwa nafikiria unikope pesa. Akamwambia hamna shida, hiyo sio shida. Sasa mi nataka nikuulize swali, imekuweje ukakamatwa polisi, mambo kama hayo imekuweje kuweje? Si yule msichana aliyemleta Shaksi. Sasa wakati huo wanaongea, Aseosa akashtuka, maongezi akawa anasikia. Sasa akawa anamwambia yule msichana, Shaksi aliniambia kwamba atamleta msichana, atanitengenezea pesa. Sasa yule msichana siku ya kwanza kufanya kazi akawa amevaa suti eh? Yaani nikaanza kumuelewa, alikuwa na munkali ya kutengeneza kazi, kumbe alikuwa ananiandalia bomu na yeye ndio amenisababishia haya matatizo. Emeka akamuuliza huyo msichana anaitwa nani? Hebu kwanza nikumbuke. Akachawa Badi. Anaitwa Akachawa Badi. Jina lingine Aseosa. Usema hilo jina, wakati huo Aseosa akajishtukia mapema akakimbia chap. Hapo sasa washikaji wakaanza kumkimbiza, wanamtafuta Aseosa. Hawa washikaji wakaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Shaksi na wakamwambia yuko wapi? Yuko wapi nani tena? Ah, kumbe ndo mpango wako we. Umemleta kwangu ili aniibie. Sasa sikiliza, pesa yangu iko wapi? Pesa gani tena jamani? Nyie mna shida gani? Sikiliza nikwambie, yule msichana uliomleta kwenye sehemu yangu ya kazi amenisababishia hasara, kwa hiyo unatakiwa unilipe. Sasa kaa nawaambia, tulieni jamani, mimi mwanamke mnayemwongelea simjui kabisa. We mbona unasema uongo we? Si ulimleta kwangu ukasema unafahamiana naye? Sikiliza niwaambie, yule alikuwa ni mteja na mimi nilikuwa kama dalali wa kumtafutia kazi, simjui kabisa kiundani. Osaze akawa amekuja sasa, na huyu Shaksi akawa amemtambulisha kwamba huyu ndiyo mchumba wake Aseosa, na kweli huyu jamaa akasema kabisa Aseosa ni mpenzi wa maisha yake na anaweza kufa kwa ajili yake. Basi hapa alijifunga mwenyewe. Hawa washikaji walimbeba huyu jamaa msobe msobe, jamaa hajui kinachoendelea. Shaksi akawa tu anamwambia Osaze awalipe tu pesa hawa majamaa. Shaksi akiwa amelala, ghafla akapokea ugeni, kwenda kufungua ni Aseosa. Anamwambia we Aseosa, ulikuwa wapi eh? Yani ni stori ndefu, ni Judy anajua ndiye walikuja hapa kukutafuta. Sasa nafanyaje? Shaksi akamwambia hii nyumba sio salama tena kwako eh, unatakiwa tu uondoke utafute sehemu ya kuishi. Sasa mi naenda wapi? Simjui mtu yoyote hapa Lagos, naomba unisaidie. Huku kwa Osaze sasa, sema kimeumana na kimeumana kwelikweli. Mshikaji kamwagia maji. Sasa huyu mshikaji ndo kuamka, akaulizwa mchumba wako yuko wapi? Akamwambia mchumba gani jamani eh? Mchumba gani? Si umesema kwamba Aseosa ni mpenzi wa maisha yako.
Mpenzi wa maisha yangu, mimi sijai kuwa na mpenzi, hata hivyo mimi ni bikra. Huu jamaa ikaona bora amkane kabisa Aseosa. Huu jamaa akawaomba akawaambia wamwachilie tu aisee arudi kwao Benini. Hamjui kabisa Aseosa kwa kweli. Jamaa mkavu huyu mbele ya matatizo, utafanyaje ndugu yangu? Na kuomba sana mtazamaji, kama bado hujabonyeza alama ya subscribe, na kuomba sana kipenzi changu ubonyeze hiyo alama ya subscribe. Kama umefanya hivyo, nashukuru sana na nakupenda sana kwa kufanya hivyo. Haya, tuendelee. Huku Aseosa akamuomba kweli kweli huyu bibie amsaidie basi alale hata kwa usiku mmoja. Baada ya kubembelezwa sana, huyu bibie Shaksi akamruhusu huyu Akachawa alale kwenye mkeka wake sehemu ile ambayo huwa analala kila siku humu ndani. Sasa nyakati za usiku wa manane, Aseosa akashtuka kwa ajili ya kwenda kukojoa. Sasa wakati ameshtuka, Shaksi hayupo chumbani humu. Akuwaza kuhusu hilo kabisa, ya akaenda kufanya haja zake huko. Sasa wakati huo sasa hawa majamaa wakawa wamekuja wanamtafuta Aseosa na wanafungua kabisa kwenye haya mabanda wanamtafuta Aseosa na hawakumpata. Wakamuuliza Shaksi, si ulisema yuko hapa? Alikuwepo, lakini kwa hiyo mmetuleta mpaka hapa kwa kazi bure, hayupo humu ndani. Mi sielewi, unajua mi nimewaambia wakati nawapigia simu alikuwepo humu ndani. Kwa hiyo Shaksi anataka kumuuza Aseosa, anakwambia sasa ameahidiwa 50,000 ili wampate huyu Aseosa. Kwa hiyo alikuwa anataka amuuze. Aseosa yuko hapa pembeni anasikiliza kila kitu kinachoendelea. Shaksi akasema acha subiri nimpigie simu. Aseosa akaona huu ni wakati wa kukimbia tu aondoke hapa, maana hii sehemu imekuwa sio salama kabisa kwake. Sasa huyu bibie anaitwa Esther, huyu ni dada poa, huwa anajiuza. Sasa wakati huo Aseosa yuko anakimbia na yeye akaogopa, wakakimbia pamoja mpaka nyumbani kwa Esther. Esther akamkaribisha humu ndani, akamwambia mi waga sipokei watu baki humu ndani kwangu, watu usiowajua, lakini nimesikia stori yako, nimekuelewa. Basi bibia akamshukuru tu Esther, akamwambia mimi ni dada poa, najiuza na nasemaga kwamba najiuza na sifichi kwamba mimi najiuza. Ukitaka kujishughulisha na biashara yangu karibu. Aseosa akawa amekataa kabisa kujiuza, japokuwa huyu Esther akawa anamwambia biashara ya kujiuza utengeneza pesa nyingi tu. Alijaribu sana kumshawishi Aseosa, lakini Aseosa aligoma kata kata, hakutaka kabisa kujishughulisha na kazi ya kujiuza. Hao wawili wakafahamiana. Aseosa akamtajia majina yake na au amuite Akachawabadi au milionea, na Esther naye akajitambulisha na akamkaribisha kabisa katika hii nyumba waishi pamoja. Sasa Aseosa yuko anatembea tembea zake barabarani, akapigiwa honi. Kaona akimbie, alijua ni wale washikaji wanaomtafuta. Sasa huyu jamaa kwenye gari akaa anamuuliza mbona unakimbia? Akamwambia nafanya mazoezi. Mazoezi ukiwa umevaa hizi nguo? Akamwambia tu mimi napenda kufanya mazoezi ya jogging. Huyu jamaa akamwambia njoo ndani basi nikupe lifti. Huyu jamaa akajitambulisha kwa maana anaitwa Joe, na Aseosa naye akajitambulisha. Sasa akamwambia twende zetu basi nikupe lifti. Mrembo kama wewe unatembea barabarani kweli? Sasa huyu bibi akamwambia mimi na njaa. Akamwambia sawa, twende tukale chakula. Aseosa akawa amerudi sasa nyumbani hapa. Huyu bibi akamwambia nilijua umeondoka. Akamwambia nilienda kula chakula. Wakati huo akawa amepokea simu anaongea na Joe, na wakapanga sehemu na muda wa kwenda kuonana pamoja. Esther akauliza ni nani huyo? Akamwambia tu ni mwanaume ambaye nimekutana naye barabarani. Sasa Esther akawa anamwambia na huo sio kujiuza huko. Akamwambia tu hapana bana. Sasa huyu Esther akamwambia vipi, ana pesa? Nani Akashawa akamwambia mimi sijui kama ana pesa. Wewe sikiliza nikwambie, unatakiwa umchune, mchune huyo mwanaume kwanza. Aseosa akamwambia ndio kwanza tunafahamiana, siwezi kumuomba pesa kabla mapema sana. Sasa huu bibi akawa tu anamshauri, unahitaji pesa ujue, unahitaji pesa kununua wigi, kununua nguo. Kwa hiyo unatakiwa umchune huyo mwanaume, sawa?
Aseosa amempigia simu Osaze, anamwambia halo Osaze, huyu ni nani anaongea? Osaze, we ni kiziwi? Si ni mimi, we ni nani? Sasa Osaze akamwambia kama huna kitu cha kuongea, tafadhali futa namba zangu usinipigie tena. Yule jamaa baada ya lile tukio Mr. Jude, wale washikaji walivyomkamata na kumpiga wakamchakaza kweli kweli kama panya, hana hamu kabisa na huyu bibie, na akamwambia hamuhitaji kabisa tena, na akamkatia simu kabisa. Aseosa akawa tu anamwambia huyu mpuuzi huyu ananijibu mimi hivi, yani huyu kondakta, hata hivyo nimeshamkataa tayari. Akachawa amejiandaa mwenyewe kwa ajili ya mtoko kwenda kuonana na huyo mwanaume wake mpya, na akawa amependeza kweli kweli, na hizi nguo pamoja na nywele pamoja na viatu amepewa na Esther, na akamshukuru sana Esther. Esther akamwambia umependeza na hiyo shepu yako, sasa kuwa makini umchune huyo mwanaume pesa ya maana, umesikia? Hii shepu yako utatengeneza pesa nyingi, usifanye ujinga, umesikia? Chuna pesa. Sasa huyu bibi akasema ndo kwanza mahusiano yanaanza, siwezi kuyaharibu kwa kuomba pesa. Haya, wewe jifanye tu wife material hapa Lagos, utajijua wenyewe, mimi nimeshakushauri kabisa. Haya bana, bye, naenda zangu out. Bibie huyo akaondoka. Akachawa yuko kwenye gari anaongea na huyu jamaa, wako njiani sasa, wanaelekea kwenda kula chakula. Sasa wako wanapiga stori mbili tatu kuhusu kununua nyumba, kujenga nyumba karibu na kisiwa, kitu ambacho anapenda sana huyu bibie. Anapenda siku moja anunue nyumba karibu na kisiwa kinachoitwa Banana Island, kisiwa cha Banana ndio anapenda kweli kweli. Wako wanapiga stori, mara ghafla gari likaharibika. Akachawa akamuuliza shida nini? Ni gari linachemka sana. Nahitaji kutafuta maji ili nitengeneze gari. Huu jamaa akashuka kwa ajili ya kwenda kutafuta maji, akamwacha Akachawa yuko peke yake hapa. Akachawa akaongea peke yake akisema kwamba ana bahati, amepata mwanaume wa maana kweli kweli. Kati ya Akachawa yuko amerelax kwenye plado hili, kuna gari likawa limepita hapa, na huyu mwanamke anaitwa Badmas akatoka kuangalia hili gari vizuri, na akawa sasa anaita kwamba mwizi aliyopo kwenye hili gari ni bora ashuke haraka. Akachawa akashuka. Sasa huyu mama akamwambia ni nani mmiliki wa hili gari? Na Akachawa akasema kwamba mwanaume wake ndiye mmiliki wa hili gari, na kuuliza kwa mara ya mwisho, nani ameliendesha hili gari hapa? Sasa huyu Akachawa akamwambia, madam, usitake nikuvunjie heshima, unasikia? We chizi nini? Kwanza unanitemea mate, unaongea vibaya sana. Sasa akamwambia mimi ni chizi eh? Akavuta simu sasa kuita mapolisi. Sasa hali ya hapa iko hivi, yule Joe alichukua gari kwa fundi mekaniki. Huyu mwanamke gari lake lilikuwa lina shida, hivyo akapeleka gari lake kwa fundi. Huko sasa ndiyo Joe kuchukua gari na kutembea nalo barabarani kuwadanganya wanawake aonekane ana pesa, na akafanikiwa kumshawishi huyu bibie na akahisi kwamba Joe ana pesa. Kumbe Joe hana lolote na hilo gari si la kwake. Baada ya muda akaona hii itakuwa kesi ujue, ikabidi tu ajisanue kwa kukimbia, na huyu mwanamke akamkimbiza Akachawa mpaka akampata, na akamwambia ukiondoka hapa we si ni mrefu, nitakushusha chini na kwambia. Akachawa tu akawa anamwambia mimi ni chizi, siko sawa kiakili. Lakini sasa akamwambia wewe uliwezaje kuchukua gari langu ukawa umeingia kwenye gari langu, sema ukweli. Sasa wakati huo huyu Joe akawa amekuja na akaona kinachoendelea, na huyu mshikaji huwezi amini, alikimbia kabisa. Yaani vijana wa mjini hawa, aisee, jamani tuwe makini. Basi bibi akajikuta kwenye mikono ya mapolisi, mapolisi wamekuja, kesi hiyo. Sasa huyu bibia ikabidi tu ajifanishe kwamba alitekwa. Baada ya kutekwa akawa amewekewa vitu kwenye Pua nini. Kwa hiyo wakati huyu madam anamshtua alikuwa hana akili timamu, wakati anamjibu vibaya, na akawaambia mapolisi, mimi nilitekwa jamani, naombeni mnisikilize, hata vitu vyangu vyenye sijui viko wapi. Hawa mapolisi wakamwambia Madam Badmasi wamwache tu aende zake, maana matatizo yani yapo na watu wabaya wapo kila sehemu. Basi huyu mama hakumwamini kabisa Akachawa, na akajua kabisa huyu bibie ni muongo, lakini mapolisi sasa wamemtetea huyu bibie na wamemwamini. Sasa hawa mapolisi wakamuuliza bibie kama ana nauli, na Akachawa akasema hana nauli. Mapolisi wakatoa nauli kabisa wakampatia Akachawa. Akachawa akawashukuru kweli kweli, lakini huyu mama alimwachia huyu bibie kishingo upande kabisa. Akachawa karudi nyumbani na akamwelezea Esther aliyomkuta. Esther akampa pole tu, akamwambia mimi nilikwambia wachune hawa wanaume hapa Lagos, usipokuwa na akili yani utachunda, nakwambia. Yani wanaume wa hapa mjini ni wajanja kweli kweli. Sasa huyu bibie akawa anamconvince tena bibie, vipi unaweza kufanya kazi yangu? Lakini huyu bibie Akachawa akagoma katakata na kusema yeye hawezi kujiuza. Sasa bibi akawa anamwambia tu, wewe una shepu nzuri, unaweza kutengeneza pesa nyingi. Lakini msimamo wa Aseosa ulikuwa uko pale pale, hawezi kujiuza. Asubuhi Esther anamwamsha Aseosa. Sasa Aseosa ndiyo kumsalimia sasa huyu Esther. Esther akamwambia, nimekutafutia dalali ukukutafutia kazi. Dalali ndiyo dalali, kwani una mpango wa kuishi na mimi milele eh? Nakupa siku 2 uondoke hapa nyumbani kwangu. Nisamee basi, sihitaji misamaha yako Aseosa, unasikia? Mimi napambana na wewe unatakiwa ujipambanie pia. Umesikia? Nishakutafutia dalali, umesikia? Atakutafutia kazi. Basi Aseosa akafurahi tu. Esther ni msichana mwenye roho nzuri, yani hakutaka kumlazimisha huyu bibie ajiuze kama yeye, hivyo akamtafutia dalali na dalali kweli akamtafutia kazi huyu bibie ya kazi za ndani. Aseosa yuko hapa na dalali sasa kwa ajili ya interview ya kuongea na huyo Madam Leila ndiyo bosi mpya sasa wa huyu bibie. Basi akajitambulisha huyu bibie na kila kitu ikawa kimeenda sawa tu. Bibie akawa ameanza kazi kwenye hii nyumba ya Madam Leila, amempokea madamu wake. Sasa huyu madam anataka kumtuma huyu bibie aende sokoni kumfatia samaki, na akamwambia utapelekwa na dereva sawa, alafu jaribu sana kuwa makini kununua samaki walio freshi, sitaki uniletee samaki waliooza, tafadhali sana. Akampa maelekezo huyu bibie. Sasa Aseosa akamwambia niende na uniform zangu au nibadilishe nguo? Huyu madam akamwambia huyu Aseosa aende akiwa amevalia uniform hizi huko sokoni. Aseosa kibishibishi akavalia nguo za kawaida, hajavalia uniform. Akasema Madam Leila sio mtu mzuri kabisa, yaani nataka mimi niharibu bahati yangu ya kununua kisiwa, nyumba karibu na kisiwa, nivae uniform, nani atakayenitazama sasa eh? Yaani anajionaje? Yani kwa shilingi ngapi anayonilipa eh? Asante jamani Esther kwa kunipa hizi nguo eh? Yaani hata sijui ningeendaje huko. Akaingia kwenye gari chapchapu ili asije akaonwa na madam. Sasa ameingia kwenye gari, huu dereva akamuuliza we ni nani? Akajitambulisha kwamba yeye ni mfanyakazi mpya. Sasa huu jamaa akamwambia, mbona hauko kwenye uniform? Wewe kazi yako ni kuniendesha au kuangalia kwamba nimevaa uniform au sijavaa uniform? Hebu endesha gari haraka bana. Sasa wako barabarani, gari limewaharibikia. Huyu dereva akamwambia Akachawa yeye akatafute maji, maana gari linachemka kweli kweli. Akachawa akamwambia basi fanya haraka, maana kuna jua kali, nenda basi.
Sasa Seosa yuko zake hapa amekaa amechill mwenyewe. Huu jamaa akaa amekuja akamwambia, mambo mrembo, gari lako limepata shida gani? Gari langu linachemka sana. Oho. Unahitaji msaada? Akamwambia ndio, nahitaji msaada, basi nipe dakika moja. Huyu msichana ni mwongo kweli kweli, anasema kwamba hili ni gari lake, kumbe sio kabisa. Msishangae sana watazamaji, ninamuita Seosa mala Akachabadi, yote haya ni majina yake. Huyu jamaa akaja akamuuliza, mrembo kama wewe unafanya nini hapa kwenye jua kali hivi? Akachawa akamwambia gari langu haliendi, yani linachemka sana, dereva wangu ameenda kupata maji. Huyu jamaa akamwambia naweza kwenda kuliangalia? Akamwambia bila shaka. Sasa Akachawa akawa anajiweka sawa, Akachawa mbele ya wanaume wenye pesa. Ha, ndiyo mambo yake haya. Sasa baada ya muda mcheche kupita, huyu jamaa akawa amefanikiwa kutengeneza hili gari. Basi huyu jamaa akamuomba namba Akachawa, ukipata muda waende kula chakula cha jioni pamoja. Kweli huyu bibia akatoa namba, akamwambia huyu jamaa unatumia simu ya iPhone? Akamwambia ndiyo, ni toleo jipya hili. Basi Akachawa naye akasema na kujigamba na yeye anayo iPhone pia. Huyu kijana akamwahidi kwamba atamtafuta Akachawa. Basi Akachawa bana yuko kwenye chumba cha bosi wake, anajivinjari, anachagua nguo na pochi za kuvaa kwa ajili ya mtoko wake kwenda kuonana na huyo mwanaume mpya aliyekutana naye siku chache zilizopita. Huyu jamaa yuko anampigia simu Akachawa, Akachawa akawa amekuja. Sasa huyu jamaa anaitwa Gerald. Huyu jamaa akaa anamsifia kweli kweli, Aseosa amependeza. Aseosa akamwambia asante, vipi gari lako liko wapi? Huyu jamaa akamwambia nyakati za usiku sipendelei sana kuonyesha gari langu, kutembea na gari, hivyo kuna usafiri nimeita unakuja. Sasa tunawaona hawa wawili wako kitandani hotelini, wameshapeana utamu. Sasa huyu jamaa ni kama vile anaanza kunyata vile, anataka kumkimbia huyu bibie. Huyu jamaa si alikuwa na gari kali huyu, si alikuwa na pesa huyu. Sasa kwa nini anataka kumkimbia huyu bibie? Haya, huyu jamaa akawa amevaa chapchapu, akaanza kuchukua vitu vya huyu bibie ambavyo sio vya kwake, ni vya bosi wake huyu bibie huyu aliyelala hapa. Basi huyu jamaa akasomba wigi, akasomba pochi, gauni pamoja na viatu, vyote vitu vya huyu bibie kasomba. Sasa huyu bibie akiamka atavaa nini jamani? Wanaume wa mjini jamani, ogopeni kabisa. Mwanaume huyu kumbe ni mwizi, na yeye aliyaziba tu gari. Na huyu bibie bila kujua kaingia kwenye mtego tena kwa mara ya pili. Bibie yuko anaamka, anaangaza angaza macho yake sasa, he, kumbe asubuhi ishafika. Sasa anaangalia huyu jamaa kaenda wapi? Ndo kuanza kuangaza angaza, vipi, mbona vitu vyake havioni? Vitu vya madamu wake, viatu hakuna, gauni la bosi wake hakuna, pochi hakuna. Ndo kutahamaki sasa. Kumbe yule jamaa ni mwizi. Akachabadi, nilimfuata mwizi mpaka hotelini mie jamani. Kachanganyikiwa, amevurugwa kweli kweli, yaani katoa uroda kwa mwizi, bado tu hapo tena kamwibia. Mambo ni mengi kweli kweli jamani hapa mjini. Simu imeita kupokea ndugu yangu, watu wa reception wanataka pesa yao. Yule jamaa kanyata kakimbia, hajalipa hela hapa. Huyu bibie kwa anatakiwa alipe pesa ya chumba kabla ya kuondoka. Mambo ni mengi jamani, muda mchache. Sehemu yetu ya tatu imeishia hapa, tuonane tena sehemu ya nne. Nashukuru sana kwa kusikiliza Sima Swahili Movies. Like, share na kucomment, pia kufanya kusubscribe Sima Swahili Movies. Nakupenda sana. Kwa sasa sina la ziada, kukuaga itakuwa tatizo. Kwa heri.